Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanaonya Wakenya wenye wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa viwango vya habari za uongo au za kupotosha zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii huku nchi hiyo ikisubiri matokeo ya uchaguzi hasa ya urais.
Na mnukulu nani DPP mwenyewe amesema wameshika kiasi ya hate speech 70,000 katika period hii, ushafahamu, lakini hatujaona mtu yote kushikwa kutiwa ndani, ushafahamu, kwa mujibu wa sheria. Sasa watu wanalalamika, lakini hakuna sheria ambayo inachukua. Hii election inatutia wasiwasi sana.
Wafuasi mashuhuri wa wagombeaji wawili wakuu Raila Odinga na William Ruto wamekuwa wakiandika kwenye mtandao wa Twitter na hata Facebook madai ya ushindi, wakitaja hesabu kulingana na zaidi ya fomu 46,000 za matokeo zilizochapishwa mtandaoni na tume ya uchaguzi katika ishara ya uwazi. Vyombo vya habari vya Kenya aidha vilikimbilia kufanya hesabu zao, lakini matokeo yao tofauti na siyokamilika yaliongeza mkanganyiko zaidi.
As of jana watu walikuwa wanangojea information on the presidential results, na pia tuna recognize ya kwamba media houses tofauti pia imekuwa ikijaribu kutally na moja ama nyingine inaonyesha both sides of the divide ikiwa ahead. So kulikuwa na legitimate expectation of that the process itaisha jana, hata kama IEBC ilisema ya kwamba of course wako na IEBC iko na siku 7 ku make hizo official announcement, but watu wanakuwa tu na hiyo expectation kwa sababu each party imetally na wanaambia watu wao sisi ndio tumeshinda, wale wengine wanaambia wao wameshinda, wakitumia watu tofauti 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 ambao wako na uhusiano na hizo parties.
Tume ya uchaguzi ya IEBC haijatoa hesabu ya matokeo wala haijasema inapopanga kumtangaza mshindi, lakini hesabu zisizo rasmi na wakati mwingine zinazokinzana imewaweka baadhi ya Wakenya katika hali ya taharuki. Hata hivyo, mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu sasa yanaitaka tume ya IEBC kutathmini muktadha wa kihistoria wa kisiasa kuhusu uchaguzi na kuwa ipo haja ya kuharakisha mchakato huu ili kuwapa Wakenya taswira kamili ya hali ilivyo.
Wakenya wamekuwa kwa siku mbili sasa hawajui kunaenda vipi, kwa sababu vyama hivi viwili vimefanya tallies ama zimefanya kujumuisha na matokeo imekuwa tofauti kwa kila upande. Kwa hivyo tunaona kwamba tunasema kwamba IEBC ifanye juhudi ya kuhakikisha kwamba imetoa results ama matokeo yaliyo sahihi, hata kama ni kwa yale ambayo wamepata, wanajumuisha hiyo, wanatoa ili watu waache kutegemea habari ambazo zinalenga upande mmoja.
Waangalizi wa kimataifa kwa ujumla walikuwa na maoni chanya kuhusu uchaguzi huu licha ya baadhi ya matatizo ya uchapishaji wa dakika za mwisho, mabadiliko ya taratibu na kutofautiana katika kubandika matokeo. Hata hivyo, wameelezea umuhimu wa mchakato kuwa wa kuaminika zaidi kuliko inavyohitajika kutolewa haraka. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.